Karibu tena mtazamaji. Eneo la Mandera limeonekana kuwa kimbilio kwa watoto wa kike wanaonusurika dhidi ya ndoa za lazima na za mapema. Haya yanajiri huku idadi ya wasichana wanaojiunga na shule mbalimbali ikiongezeka kwa kiwango cha kutia moyo. Hii ni baada ya serikali ya kaunti hiyo kuanzisha mpango wa elimu bila malipo ambao si tu unaleta matumaini kwa watoto wa Mandera bali pia unawanufaisha wanafunzi kutoka kaunti jirani. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf alizungumza na baadhi ya wanafunzi hao na hapa anaangazia sehemu ya pili ya makala ya Nuru ya Elimu.
Unaposikia jina Mandera, picha ya kwanza inayokujia akilini ni ukame, utekaji nyara, miundo mbinu duni, na kwa wakati mmoja ni vigumu kushawishiwa kusafiri eneo hili. Licha ya dhana hii, kuna baadhi ya watu wanaosafiri siku kadhaa kutafuta bidhaa muhimu, bidhaa ambayo haijazungumziwa kwa kina na vyombo vya habari. Mtazamaji makinika, ni kujuze mengi kwenye makala ya Nuru ya Elimu Mandera. Nitamtambulisha kama Amina Muhammad, mzaliwa wa Isiolo. Chini ya tabasamu kuna mengi machungu. Ni baadhi ya wanafunzi jasiri waliotueleza mawimbi yanayowapiga ambayo wengi hawafahamu.
So nimelelewa na grandmother and grandfather. I lost even my grandmother, nikabaki na grandfather. So yeye amekaa akishughulika na mimi, amekaa akiniangalia.
Ni mwanafunzi wa kidato cha nne, mtoto wa kipekee. Wazazi wake walifariki ngali mchanga. Japokuwa alipokea ujumbe huu wa elimu kwa wote kupitia rafiki, maisha yake yamekuwa na safari ya changamoto. Amina alipitia mitihani mingi ya maisha, ikiwemo jaribio la ndoa ya lazima, njaa na dhuluma nyinginezo. Alikuwa ni msichana mwenye bidii, bidii ya kuziba nyufa za wazazi kwa kusoma na kujenga mustakabali wake. Hata hivyo, ndoto hiyo ilikatizwa na watu wa familia ya karibu.
Kuna watu wanakuja nyumbani, mi nakataa, wanakuja sasa, like my grandfather is on my side, anakubali, mimi sikubali kuoleka, but my aunties, they were forcing me, wananiambia oleka tu wewe, kuna kijana fulani wako na pesa, of which hata nikisema ni kuolewa hapo hivyo, me I'm not educated, I have nothing. Obviously ningeenda hapo ni suffer. I could suffer from that marriage. Huko grandfather alikuwa anang'ang'ana, ananiambia fanya hivi, fanya hivi. Then after hapo hivyo kuna watu walikuja mara kama tatu. Juu wanaona mimi like nakaa tu nyumbani kila siku, sina mahali ya kwenda, niko nyumbani, I'm always at home. 'Cause siendi shule, hawajui kama nimemaliza, hawajui kama nili drop out.
Baada ya mahangaiko ya muda mrefu, rafiki aliyemalizia kidato cha nne katika shule ya wasichana ya Banisa akawa mwokozi wake.
Mwisho vile nilipatana na rafiki yangu mwenye alikuja akamalizia Palestina, akaniambia kuwa instead unakaa kila siku kuwa forced in getting married, I will help you, takusaidia hata na pesa ya transport uende mpaka huko mahali unafaa kwenda, even though ni mbali, itabidi umevumilia juu huko unapata free education. Apart from education, kuna chakula kwa shule, watoto wanapatiwa chakula vizuri, no paying school fees, hakuna kitu unakuwa charged. Then nikang'ang'ana tu, huyo msichana akanihelp, even my grandfather akanisaidia, akanifanya nirudi shule. Vile nimerudi shule afadhali.
Kando yake Salome Gasheri mwenye umri wa miaka 18 bado ni mgeni hapa Mandera. Anasimulia mateso ya ndoa aliyopitia kabla ya kujiunga na shule hii.
Nilitoka kwa huyo bwana baada ya kukaa miezi 3 kwake. Kuna sababu ya kufanya nitoke kwake ni shinda zenye niliona nikipitia kwake, ni vita tu, alikuwa ananigonga ile mbaya sana. Ninaona tu haina haja ya kwenda nyumbani, juu hata nikienda kwa wazazi tu watanirudisha. Nikaona tu acha nivumilie. Wakati nilivumilia for 1 month, 2 month, 3 month, nikaona tu hatungekaa na yeye.
Ndio niliamua tu kurudi nyumbani.
Ni mzaliwa wa kaunti ya Meru. Tofauti na wanafunzi wengine, wasiwasi wake ulikuwa kwamba angekosa nafasi hii nadra kwa kuwa mpango huu unahusisha wanafunzi wa Mandera pekee.
Nilipofika hapa sijaulizwa nimetoka wapi, sijaulizwa my religion ni gani, sijaulizwa pia kabila ni gani. Wamenipokea kwa vizuri sana na ndani yangu nafurahia sana kwa this free education. Hii government ya Mandera County na nashukuru sana juu kama si wao singekuwa mahali hapa.
Simulizi za Purity Makena na Mercy Chipchumba zikiongeza uzito na umuhimu wa elimu kwa wote.
I've been studying at Mikinduri Girls. I finished last year. Niliweza kufeli katika mitihani yangu kwa kuwa nilikuwa natumwa nyumbani sana kwa kukosa school fees. Wazazi wakasema kuwa hawana pesa za kunilipia karo tena. Ikabidi tu nikae nyumbani, lakini niliweza kujua kuwa kuna shule huku ambayo ilikuwa ina offer free education. Nikamwacha nikuje nisomee huku.
Maisha ingekuwa ngumu kwa sababu mamangu hakuwa na kazi, alafu babangu alikuwa amesha pass on 2019. Nikakuja peke yangu mpaka Nairobi. Transport ilitokea kutoka Nandi mpaka hapa ni 9500 mpaka nikafika hapa.
Na si hadithi tu ya Amina na Salome, ni ushuhuda wa kusisimua moyo, bali mabadiliko makubwa yanayoshuhudiwa katika eneo hili la Rhamu. Baadhi ya wanafunzi tuliosema nao walikiri kwamba kama si mpango huu, basi baadhi yao wangeacha shule na ngazi ya shule ya msingi.
Takriban kilomita 70 kutoka hapa tunawasili shule ya wasichana ya Rhamu. Hapa tunakutana na Farhia Muhammad, mama wa mtoto mmoja aliyerejea shule ya sekondari baada ya kupata nafasi kupitia mpango huu wa elimu kwa wote.
Shosho ameshinda kulipa fee, alafu they take advantage of that. I have dropped out of the school. Alafu nikapata ndoa. Shosho hata mi sikuwa nataka nioe, lakini shosho ndio anilazimisha, akaniambia sasa mi siwezi nilipe fees yako, unafaa uoe, uoleke, ukae nyumbani. Alafu sasa mi nilishindwa nifanye nini, nikakubali tu.
Simulizi hizi za kuvunja moyo zimekuwa sehemu ya maisha ya Mandera kwa miaka miwili. Mkurugenzi wa elimu Ibrahim Suro anasema mpango wa elimu kwa wote umefichua simulizi nyingi zaidi.
Who have left primary school long time ago go back to school because of the free secondary education. Even their mothers who are married and they finished secondary school and they could not make to schools before, but with the introduction of Elimu Kwa Wote, they decided to go back and start learning again with even their children, together with their children. Their students who are scored, their parents who are scoring good marks in the KCSE because of this initiative.
Kati ya kaunti ya 47 nchini Kenya, Mandera pekee ndiyo inatoa huduma hii ya elimu ya sekondari bila malipo. Tulizuru makao makuu ya kaunti kumtafuta Gavana Mohamed Adan Khalif, mwanzilishi na mbunifu wa mpango huu. Swali la kwanza lilikuwa je, ni kwa nini elimu na sio sekta nyingine?
Elimu kwa Wote is one of the deliberate measures we put in place to save lives and livelihood. During the election of 2022, and actually going back to 2021, we had three very severe cyclone droughts. Now that the animals are gone, and we have a huge young population in northern Kenya. You know, every household is an average of 7 to 8 per household. Then out of the 7, except the 2 parents, the rest are young population, people who need to be taken through. And one of the main socio-economic activities, which is the livestock, is almost gone. So how do we support the pain of school fees in secondary schools for those within Mandera County? And many people say that this is just won't work, it's impossible. But I can confirm that it is working very well for me or for us, for the people of Mandera County. And our focus is to continue with it. And it has changed lives in so many ways.
After we get the rain, the April, May rain in 2023, the few livestock which left have not been sold to pay school fees. So what are we really doing? We are indirectly restocking. Instead of now them pulling the few left to the market to pay fees, now they left it to multiply.
Je, anahisi uzito wa kuwalipia wanafunzi kutoka kaunti nyingine? Na je, ataweza kuubeba mzigo huu kwa muda mrefu?
First, in Mandera, it's not only Somalis who live there, unlike what people think outside. We have a community called the Seventh Community. What does the Seventh Community means? There are people who come from other part of the country who are now residents of Mandera, and they used to be called non-locals. So during the election, we said we need to change that. This is the word non-local. It doesn't go well with the communities of people we live with for a period of years. For them, if their brothers or the siblings who comes from other part of the country, we allow them. Because some cases when we interview, they say that they can't join secondary school from where they come from.
Maoni ya Daktari Ali Maalim, naibu gavana wa Mandera, yanaonyesha uelewa wake wa changamoto za mtoto wa kike.
Because of scarcity of resources, it has promoted the girl child, the female, in the sense that if the parent has very little resources, for instance, he has a boy and a girl who finish primary school and they have to go to secondary, and then the resources is not enough. And if the resource is not enough, probably enough for one of them, the chances, 90% chance is that they will pick the boy to go to secondary school, meaning that the girl has been left behind. We found out that really building human capital is the future for us.
Well, people see Elimu kwa Wote about 460 million in a year, close to 500 million with other operational expenditure and other costs that are related to that, close to half a billion every year going into that program. There are a lot that has been sacrificed to achieve that, especially when we came in the first year, the entire foreign travel amount was completely removed. The domestic travel allowances were almost removed, to up to three-quarters of it were removed. And only essential travel program and daily subsistence allowance were left for key department to operate.
For the first time in Mandera County, when we came up with Elimu Kwa Wote, there was a big improvement in examination. For the first time, local schools have started to score S, which has never happened in Mandera. Last year alone, we have more than 30 S in Mandera County. For example, a school called Finchara Secondary School, which is in Mandera West, we have girls who have scored A play. We have girls from Takaba Girls who have scored A play. Those are the achievements that we have found with Elimu Kwa Wote.
Na si wanafunzi wa kike pekee wanaofaidika na elimu kwa wote Mandera. Abdullahi Hassan, mzaliwa wa Yabelo, Ethiopia, alisomea shule ya msingi hapa Kenya, lakini aliacha masomo kwa miaka miwili. Alijiunga na shughuli ya uchimbaji maadini baada ya kukosa karo ya sekondari, huku babake akikosa kumlipia masomo.
Babangu alikuwa na ngamia 3 hivi, akaniambia tuchunge ngamia 3, wewe usiende hata duksi. Na mimi nilikuwa nataka kusoma kitu.
Marafiki zake walifariki baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka. Abdullahi anasema ni bahati kuwa hai.
Nimeanza kuchimba kitu kama gold, nimechimba hiyo.
Na mtazamaji, ni taarifa ya Hamza Yusuf ambayo kwa kweli inatoa matumaini kwa elimu ya mtoto wa kike na hususan katika kaunti hiyo ya Mandera. Kufikia hapo mtazamaji, sasa na kurejesha kwenye mahojiano ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, ambapo mwaniaji